Yaani familia yangu haipendezwi na mimi ninavyoishi na wewe hivi. Kwa maana ni kila kitu mimi nakupatia. Sawa, mimi sijakataa umeleta barua kwetu na ukadumbukiza na 50,000 chako ndani ya barua. Lakini hiyo haitoshelezi kwamba mimi kila siku niwe nakuja kuishi na wewe humu ndani. Mimi nilichokiamua sasa hivi niwe naishi tu nyumbani kwetu mpaka pale wewe utakapoamua kuja kunioa kabisa mazima mazima. Maana hivi familia yangu naona kama mimi najidhalilisha kusema ukweli. Ah.
Kendi, unamaanisha nini kutamka maneno hayo? Mbona unanichanganya mpenzi wangu? Kwa hiyo umesahau yote ya nyuma ile tulopitia. Umesahau nimefanya mangapi kwa ajili yako? Pindi ninapotaka kuwa naye mazima, ukaniambia siwezi kuwa na wewe mpaka nimtimue mke wangu. Na mimi nikakusikiliza, nikamteketeza mke wangu kwa ajili yako. Kendi, sijui unanielewa? Nimesacrifice maisha ya mke wangu kwa ajili yako ili nitetee penzi letu. Sasa inakuwaje leo hii unatamka maneno kama hayo, Kendi? Okay, ukiachana na yote hayo, hata dini yenyewe inasema barua inadumu ndani ya miezi 6. Sasa ukiangalia mimi na wewe hata mwezi hatujafikisha, bado unanifanyia mambo kama haya. Au una nia yako nyingine? Kuwa mwazi, wewe niambie tu. Kuna sababu nyingine ya kunitamkia maneno kama haya? Naomba usifanye hivyo, Kendi. Bado nakuhitaji.
Sawa, mimi najua bado mimi unanihitaji na mimi nakuhitaji sana. Kwani mimi nimeongea vibaya hapa? Mimi sijaongea vibaya. Nimekwambia familia yangu haitaki mimi ninavyoishi huku. Ndio kwanza mimi umenitolea barua. Ngoja kwanza mimi nikakae nyumbani. Wewe utakapokuwa tayari mimi kunioa, basi tutaoana kwa tunaishi pamoja kama mwanzo. Ila mimi msimamo wangu siwezi kuendelea kuishi na wewe tena.
Maalim, mimi nimekuja na matatizo tena makubwa na shida kubwa mbili. Ya kwanza Maalim, yani mimi nimekuwa natembea mchana naongea peke yangu barabarani nakuwa kama chizi. Kisa ni mwanamke tu, sijui kamroga mwanangu. Lakini mimi nina mtoto wa kiume amefiwa sio muda mrefu sana, lakini katokea mwanamke simjui katokea wapi, kamganda mwanangu, sina hata pa kupumua. Mbaya zaidi ananiambia wanataka kufunga ndoa eti bila mimi baba mtu kujua, wala familia yake hatujui. Kama hajarogwa nini? Karogwa na mwanamke, mwanamke baladhuli, simpendi balaa. Nataka yule ikiwezekana usambaratishe kabisa ile mapenzi yao, yani wasijuane kabisa kabisa, life. Sitaki ile penzi lao. Maalim, na jambo la pili, hilo ndio linalonyima mimi usingizi. Alikuja bibi yake wa huyo mkwe wangu marehemu sasa hivi, akaongea maneno makali, maneno ya vitisho. Kisa ananiambia alikutana na mwanangu, sijui alichoongea huko. Yeye ananiambia amedharauliwa, sijui kafedheheka, sijui nini, maneno chungu mzima. Mwisho yote anasema atakachokifanya mimi na familia yangu tutajua na tusende kumwomba samahani. Na uhakika yule bibi ni lazima atakuwa ameenda katika mambo ya ushirikina. Sasa mahali mnakuomba, yani fanya kila uwezavyo, yule atakayeenda kuturoga sisi, kwanza utupe kinga. Kila atakachokifanya sisi kwetu aone giza, au ni mtu asifanikiwe hata kidogo. Mwanga yule bibi, sio kwa maneno yale yake ya Mungu. Nisaidie sana ustazi.
Serera mtama wacu ndaraguhamagaye mu ntozi. Mhm. Eh? Unanisikia mzee? Hilo ni jambo dogo sana. Hilo ni jambo dogo sana. Nisikilize vizuri mzee. Hapa kuna chaguo mbili. Chaguo ziko hizi mbili. Inatakiwa tu unisikilize kwa makini nitakachokwambia na ukifuate.
Mundagezeke mwana mwana mundage. Mundabile mwana Sikiza nikwambie. Unaona hii hapa? Hii hapa sio unayoiona katika macho yake. Uhalisia wa macho. Hiki ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo inatakiwa sehemu ambayo kuna watu wengi, kuna mkusanyiko wa watu wengi. Ukifika pale, nuia maneno yako. Ukishamaliza kunuia, ipige chini. Kabla hujafika nyumbani kwako, majibu umeyapata. Mimi ndiyo mtama wachu. Ninakupatia. Utakwenda sehemu ambayo kuna njia ya wanayopita watu wengi kwa wakati mmoja, yani njia panda. Umenielewa? Njia panda. Ukifika pale utazungumuza maneno ambayo nitakwambia uyanuie. Ukishanuia hayo maneno, kwa nguvu zako zote ipige chini. Ikisamba, hesabu mawili. Hesabu kabisa kwamba eza muda ule jambo limeanza au kabla hujafika kwako. Jambo limefanyaje? Limefanyika. Mundabire, mundabire, munaga, mundabire. Kwa hiyo sasa chukua kitu hii hapa. Sawa? Kafanye nilivyokuambia. E, maliza, maliza wanje ndaku. Intama yaravuze. Unaweza ukaenda, hakuna shida. Omutama yaravuze, omutama wachu. Oh.
Sana. Jamani, siku hizi unapendeza.
Mbona kawaida?
Sio hata kawaida shoga yangu. Yaani umewaka. Sema kama taa.
Kama taa. Kawaida ndugu yangu. Tupo.
Tuanze hapo kichwani. Hicho kinaitwa keploni. Tuje kwenye cheni, mzungushe hiyo dada twin one inaitwa tamunje ndani. Sitaji bei yake. Tunakuja kwenye kijola. Sijaongelea pochi na saa dada. Tukimalizia viatu dada, bei ya kiwanja.
Hey, shoga yangu lazima nipendeze. Cha kwanza napendwa. Bwana ninaye na natamba naye. Kwa hiyo acha nipendeze ning'ae tu. Unajua ukipendwa unang'aa eh?
We.
Yeah, napendwa. Kwa nini sipendeze? Rangi tu inang'aa. Sio shida zangu.
Sawa, huyo bwana uliokuwa naye, unaotamba naye kama unavyosema, mtaa mzima huu umebaki peke yako ambaye hujui kwamba huyo ndewa anatembea na Kendi dada.
La! Mtoto mdogo we unawashwa kama upalanta. Ah! Ushachokonyoa chokonyoa mambo ya watu huko, ukaona ngoja sasa niende kwa darasa nikachokonyoe. Sasa shoga yangu hapo umefulia. Au tugombanishi leo, kesho wala kesho kutwa. Tunapendana na tunang'ang'aniana. Maana sio kung'ang'ania, tunang'ang'aniana. Upo shoga yangu, ndio ananipenda chomoe. Atembee na Kendi. Hebu kwanza nicheke kidogo. Na kwa sauti kubwa nicheke. Kwanza bwanangu alishaniambia tu muda mrefu. Hawezi kudeti na mwanamke mfupi, mweupe. Ni vitu viwili tofauti. Cha pili, mwanamke mweupe kwake ni sumu. Rangi yake mweupe bwanangu, na mwanamke mweupe wapi na wapi, anapenda mwanamke mrefu mweusi. Kwa hiyo nipo mama Patwiga. Ehe.
Sikia sasa nikwambie shoga yangu, hakuna ninachokitaka kwako kwa huyo ndewa wala Kendi. Sina hata ninachogombana na nyinyi shoga yangu. Kuwa tu makini na huyo bwana wako. Hakuna asiyejua umebaki wewe dada. Huyo ndewa anatembea na Kendi. Ukubali ukatai. Mimi naitwa Baby Yagi. Mbea updated shoga yangu. Umbea wangu new version. Sijai kutoa taarifa za uongo. Na ukitaka kuhakikisha hilo, fanyia uchunguzi upate majibu, sawa?
Nanuia kwa nazi inavyoivunja na ikisambaratika, basi na penzi la Kai na Kendi lisambaratike, na vifungo vyote alivyofungwa Kai mwanangu visifanye kazi, ashindwe na alege.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe. Kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani. Naomba basi nifikirie na mimi, nina maumivu naumia. Ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke na hii hali yangu.
Maanisha.
Kadanganywa na wale ambao hawakupendi.
Kwani si upokee simu? Pokea simu niambie ukweli wote. Ulikoje? Pokea simu sasa. Ah.
Unaitesa nafsi
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
unaitesa nafsi yangu,
Nitaenda
unaitesa nafsi yangu,
pokea na wewe.
unaitesa nafsi yangu,
Kesi tuongee au?
unaitesa nafsi yangu.
Au Wagi anaongea ukweli. Huyu toka kuna mtu anamshenyeta sio bure. Mbona sasa simu yangu apokei?
Bado nafsi yangu inauma,
Basi pokea tu tuzungumze vizuri.
bado nasikitika kwa sana,
Ndio, pokea tuelewane basi. Ah.
moyoni maumivu yanachoma,
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
maana siwezi bila wewe.
The number you're calling does not answer. Please try again later. Namba unayopiga haipokelewi.
Kuna vitu vinanichoma moyoni,
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling does not answer.
kuna vitu vinaniuma kwa ndani.
Please try again later.
Naomba basi nifikirie na mimi, nina maumivu naumia.
Kai! Kai! We Kai! Kai!
Nani tena huyo?
Kila siku nilikuwa nakwambiaje Kai kuhusu wewe mwanamke wako. Ukajifanya mimi Kendi ananipenda, hawezi kunisaliti, sijui ni nini. Sasa twende ukamwone huyo mwanamke wako anachokifanya na Ndewa. Tena bora hata mwanamke wako angepelekwa gesti. Yupo geto. Hey! Yaani nilikuwa nasubiri sana hii siku na leo imefika. Nyi Mungu anajua kujibu. Twende ukamwone sasa huyo Kendi wako anachokifanya.
Unasemaje wewe? Hebu acha kunichanganya akili, nyosha maelezo, unamaanisha nini?
Nimesema hivi, Kendi yupo na Ndewa, tena nyumbani kwa Ndewa. Usiku anasema hizi kukusaliti. Twende ukamwone huyo Kendi wako unaosema wewe Kendi unamwamini, na siku nilikwambia ukasema wewe unataka uthibitisho. Ujue kwamba kweli anakusaliti. Twende ukamwone huyo mwanamke wako.
Wako wapi bwana?
Twende. Wewe twende.
Sakina, hivi utaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Unautesa moyo wako kung'ang'ania pale usipopendwa kabisa. Kila siku unafunga ruti nyingi sana kuja huku kumfuatilia mtu ambaye hata hatambui upendo wako kwake na wala hajali kile ambacho wewe umemfanyia.
Mimi nakuonea sana huruma, na tambua kwamba mimi naumia sana unapopitia katika hali hiyo. Maumivu yako yananichoma na mimi pia, Sakina. Lakini kama hivyo pia, tambua mimi nakupenda na niko tayari kufanya lolote Sakina, ili uwe na furaha, uwe na amani kama zamani Sakina.
Mjuba, maisha yangu yote niliyoishi duniani na mpaka sasa nimewahi kumpenda mwanaume mmoja tu maishani mwangu ambaye ni Kai. Ninampenda sana. Haijalishi huko duniani anafanya mambo mangapi, lakini bado nampenda na niko radhi kufanya chochote kile ili nimlete huku niendelee kuishi naye.
Huwezi kumpenda mwanaume yoyote yule. Lakini Sakina, siku zote wanasema kwamba penda pale unapopendwa, na usipopendwa achana napo Sakina. Ya nini ulazimishe upendo, hasa kwa mtu asiyekupenda kabisa? Hebu tazama, mimi na wewe ni watu wa jamii moja, hivyo tunaweza tukauimarisha upendo wetu na tukapendana sana. Lakini licha ya kupendana, mimi nimekukubali wewe kwa mapungufu yote uliyokuwa nayo, na niko tayari kubeba mzigo wako wote ule, ili mradi tu niwe na wewe Sakina.
Mjuba, haijalishi mimi na wewe ni jamii gani, sawa? Moyo wangu na mapenzi yangu yapo kwa Kai na siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Kwa hiyo nachokuomba usinisumbue, maana siwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke na hii hali yangu, kadanganywa na wale
Bado nampenda Kai na nitaendelea kumpenda Kai.
Sikiliza Kai, sikiliza. Subiri kwanza. Mimi nishakutoa nilipokutoa mpaka hapa, naomba tu uende ukashuhudie mwenyewe tukio lako. Mimi mwenzako Kendi shoga yangu, afu sitaki kugombana naye. Maisha mengine yaendelee tu baada ya umbea, sawa? Wewe nenda ukashuhudie mwanamke wako yupo kwa Ndewa. Kwa Ndewa si unapajua? Naomba uende tu baba. Mimi kwa hapa inatosha.
Wewe Agi, mbona unanichanganya akili? Wewe umenitoa kwangu nipeleke Kendi alipo. Sasa hivi mbona unaogopa? Si unajua mimi unachosema cha ukweli? Basi twende mguu kwa mguu hadi kwa Kendi alipo huko. Unaogopa nini sasa? Twende, tunachelewa.
Wewe upajui kwa Ndewa wewe? Kwa Ndewa upajui? Nenda, mimi sinaga taarifa za uongo. Naitwa Baby Agi, Mbea Pro Max, sijui unaelewa. Umbea wangu new version. Sijai kutoa taarifa za uongo. Naomba uende baba. Taarifa utakazokutana nazo najua atasambaa tu mtaani na mimi nitayapata. Nenda, tutakutana baadaye, sawa?
Wewe Agi.
Nafsi yangu,
Agi.
Nenda.
nafsi unaitesa nafsi yangu, nafsi unaitesa nafsi yangu.
Nani?
Kadanganywa na wale ambao nataka tuishi wote, unaitesa nafsi yangu, mwenzako nateseka, unaitesa nafsi yangu, natamani niwe nawe, unaitesa nafsi yangu.